Hivyo Mbugulu umeona hapo ni rafikie Magwasha. Alikuwa mfanyikazi katika shirika la kibinafsi kama mhazini na ni mumewe aliaga na hana mtoto. Kwanza yeye ni mshauri. Anamshauri Magwasha kumsubiri Mrima wapi? Nyumbani, asimfuate, si ndio? Amsubiri ndio amsaili, amuulize kuna nini, asiende huko kwenye sherehe zake. Pia ni mkarimu. Wakati tumesoma hapo ukurasa 31, wakati Magwasha anakuja kwake anampa nini? Anampa maji ya matunda ili afanye nini? Atulie. Anampa maji ya matunda. Huyo ni mtu karimu. Pia ni mwoga. Wakati tulikuwa tunasoma ukurasa 98 tumeona kuwa ni mwoga kwa sababu amemwambia Magwasha wasiende majani, si ndio? Hiyo si sehemu ya wanawake. Hawezi enda majani bila usaidizi, ndio wakaita kina Lonare. Pia tunaona ni mtetezi wa haki kwa sababu anafichua ule uovu. Si ndiye alisema kuhusu uovu wa Sihaba? Pale ambapo anatumikisha vigoli katika ukahaba. Pia tunaona ni mzalendo, anapenda nchi yake. Anapenda nchi yake, ndio maana anaunga mkono uongozi wa Lonare ambao utasaidia nchi yake. Anaunga mkono uongozi huo mzuri wa Lonare. Umuhimu wa Mbugulu, ametumia kufichua uozo katika jamii. Uozo katika jamii ni mambo mabaya katika jamii, na anafichua ukahaba ambao unaendelezwa pale Red Bean Lodgings. Pia ni kielelezo cha wanawake ambao wanaendeleza haki, wanaotetea haki. Anataka haki itendewe wale wasichana ambao wameingizwa katika ukahaba, kwa sababu anataka Sihaba achukuliwe hatua. Pia ni mfano wale wanawake ambao wanaendeleza utamaduni, wanashikilia utamaduni kabisa, hata kama utamaduni huo ni mbaya, anaushikilia. Kwa sababu anamwambia Magwasha asimtafute nani? Mumewe, kwa sababu aliambiwa na kungwi hivyo. Si ni utamaduni? Kwa hivyo ni baadhi ya wanawake ambao wanashikilia desturi za jadi. Pia kupitia kwake tunaona sifa za husika wengine. Tunaona sifa za nani? Sifa za Magwasha. Tunaona kuwa Magwasha ni mwenye bidii. Ni mwenye bidii kwa sababu achoki kumtafuta nani? Mumewe. Pia kupitia kwake tunaona sifa za Magwasha kama mwenye mapenzi ya dhati. Anampenda nani? Mumewe. Anampenda mumewe hadi anamtafuta. Kila wakati anaenda kumtafuta, kwanza anataka kuzungumza na Mbugulu. Ana mapenzi ya dhati kwa mumewe. Pia tunaona kuwa yeye anaendeleza ploti. Ploti nilikwambia kuendeleza ploti ni pale ambapo tunaona yeye anasababisha baadhi ya matukio. Na anasababisha baadhi ya matukio wakati yeye na kina Magwasha na Lonare wanaenda kumtafuta nani? Mrima Majaani, si ndio? Wanasababisha matukio. Anasababisha tukio la Mrima kuweza baadaye kupelekwa hospitali na kupona, si ndio? Na kurudi kwenye familia. Kwa hivyo ni hayo tu kuhusu Mbugulu. Tusome hapo, tupige hatua tuzungumzie Mbugulu. Kwanza tusome sehemu zote ambazo Mbugulu ametajwa. Ukurasa 31 tufungue hapo. Magwasha aliutupia mtandio wake mabegani akatoka mbio kuelekea kwa Mbugulu. Alikimbia kama mwehu, hakujali kusalimia wapita njia, hata wale aliowafahamu. Alipiga mbio hadi akafika. Alimkuta Mbugulu akifua nguo zake. Mbona mbio hivyo mwenzangu? Unafukuzwa na nani? Mbugulu alimuuliza bila hata salamu. Hakuelewa kwa nini Magwasha akamjia wima wima jinsi ile huku akihema kama afukuzwaye. Nishajua nakokwenda Mrima. Nipeleke, twende tukamtoe huko. Magwasha alitamka pumzi zikimpa. Tulia kwanza ili umakinike. Ndipo niambie kwa tu, Mbugulu alishauri. Alimletea bilauli ya maji ya matunda akayabugia kwa pupa. Alitulia kwa muda kisha kainua macho yake na kumtazama Mbugulu. Machozi yalimtoka ghafla, alianza kulia upya sasa. Mbugulu alijaribu kumtuliza lakini bure. Aliamua kumwacha alie hadi machungu yaliyo moyoni yamtoke. Kulia ni dawa ya majozi pia. Baada ya muda mfupi Magwasha alitulia. Alikurupuka kutoka kitini na kumwambia Mbugulu amfuate. Subiri kwanza. Wajua mila iruhusu mke kumfuata mumewe kwenye starehe zake? Mbugulu alihadharisha. Kama ni mila basi leo nitaivunja. Kwanza hiyo usemayo ni ya kishenzi mno, si ya maendeleo hata kidogo. Na ikiwa nyumba itateketezwa na moto, mke hawezi kwenda kumtafuta mumewe huko anakobarizi? Niambie. Ikiwa mtoto ni mgonjwa mahututi, mke hawezi kwenda kumtoa mumewe ulevini akamhudumie mwanawe? Magwasha alimuuliza kwa hamaki, kisha akakumbuka wosia aliopewa na mamaye kwamba jawabu nzuri la hasira ni kimya, kwamba hasira hazijengi bali hubomoa na kuzima taa ya busara. Pole mwenzangu, kwa kukujia na mazonge yangu namna hii, Magwasha alinyenyekea. Naelewa, najua ulionayo ni mazito na machungu. Tulia kwanza tuyapime mambo vizuri, Mbugulu alishauri. Baada ya kusimuliwa yote yaliyojiri, Mbugulu alimsihi Magwasha wasiende huko kwenye vilabu vya pombe. Hapana, nipeleke Mbugulu. Na kuomba twende ili tushuhudie mwenyewe. Magwasha alisihi, mwenzangu, najua kungwi wako pia hakukufunza hivyo. Narudia tena. Usimfuate mumeo kwenye makao ya starehe. Msubiri afike nyumbani kisha upate kujua uyatakayo. Mbugulu alishauri. Apotelea mbali na mambo ya makungwi. Yale yalikuwa mafunzo ya kutufanya tukubali mambo tu bila kuyasaili. Tuyakubali yote bila kero. Maisha ya kisasa yameshapiga teke mila hiyo ya dhuluma. Mimi simo humo. Nina haki ya kujua kinachoendelea katika maisha ya mume wangu. Huo unyenyekevu wa kijinga siutaki. Ujadi wa utumwa hauna nafasi katika maisha yangu. Huoni mambo sasa yamebadilika?
Mangwasha alipandisha utambi. Naelewa unavyohisi, alianza kutamka Mbungulu, lakini akamkatiza usemi na kusema, huelewi, huelewi hata kidogo. Mumeo kamwe hakuwa mlevi. Alikutimizia mahitaji yako yote. Mungu amrehemu aliko. Huwezi kumfananisha na mtu anayekesha kwenye vilabu vya pombe. Leo Mrima amekuwa hivyo. Fikiria jinsi mlivyopendana, jinsi mlivyosaidiana kwa mema na mabaya. Msubiri aje kisha muulize kwa utaratibu ni kitu gani kinachomsumbua. Sawa mwenzangu? Mbungulu alisihi. Utakuja nami au uji? Mangwasha alisimama tayari kuondoka. Utakuja nami au uji? Mangwasha alisimama tayari kuondoka. Twende nawe hadi kwako nyumbani. Nitakusubiri huko hadi urudi. Mbali si vyema kuandamana nawe, Mbungulu alishauri. Mangwasha alipumua na kutamka, ama kweli mtu ashauriani na mwoga kuhusu vita. Ni sawa na kupiga hewa kwa fimbo. Haya, twende basi. Wanawake hao waliandamana hadi kwa Mangwasha. Mbungulu aliamua kumsubiri mwenziwe hadi atakaporudi. Sehemu ya pili ambayo inatajwa Mbungulu ukurasa 98. Tusome 98. Unaona wapi? Tuanze hapo wapi?
Mtaani, wala usithubutu. Pale si pahali pa kwenda wanawake kama sisi. Tutafute wanaume tangamane nao, Mbungulu alitahadharisha. Siku iliyofuata ilikuwa Jumamosi. Mangwasha aliandamana na Mbungulu, Lonare, Sauli, Sangura na Banji, meneja wa kampuni ya mabasi ya Lonare. Ijapokuwa Banji alitoka
Tufike pale, tufike pale. Ukurasa 146, soma hapo. Pia Mbungulu 146. Mama yangu zimemruka.
Mama yangu imemruka, kichaa kimemvaa, amekuwa majununi, maskini mzee wa watu, alitamka Mbungulu kwa huzuni. Ukifanyia watu maovu, haya ndiyo hukufika. Akili zitaenda likizo ndefu, nawe utabaki kucheka na kivuli chako. Msiba wa kujitakia huu hauna kilio, Mangwasha alitamka.
Tumekosea, tungeanza pale juu siku moja, si ndio? Haya, siku moja.
Siku moja alipokuwa akirejea nyumbani akiwa na Mbungulu, Mangwasha alimwona mtu kama Sagilu kwa mbali. Nyuma yake alifuatwa na umati mkubwa wa watoto wa shule. Wanawake hao waliwafuata kuona ni kitu gani kilikuwa kikiendelea. Walipofika, walipigwa na butwaa. Sagilu alikuwa akiongea peke yake, mara ainame na kubongoa, mara apige makofi na kucheka peke yake. Alipobongoa, watoto walimcheka huku wakimfuata na kumtania. Mama yangu, zimemruka, kichaa kimemvaa, amekuwa majununi, maskini mzee wa watu, alitamka Mbungulu kwa huzuni. Ukifanyia watu maovu, haya ndiyo hukufika. Akili zitaenda likizo ndefu, nawe utabaki kucheka na kivuli chako. Msiba wa kujitakia huu hauna kilio, Mangwasha alitamka. Tazama.
Tazama vituko anavyofanya, siamini macho yangu, Mbungulu alitamka kwa masikitiko. Hiyo ni hizo sifa. Haya, 28 sasa hapo ndio naambiwa Mbungulu ametoka wapi? 28. Aya ya pili, alijua mumewe hangeweza kulewa pombe kila siku kwani mshahara wake haungeruhusu. Lazima amejiunga na kundi la marafiki wenye pesa wanaojaribu kumpotosha. Mangwasha aliwaza. Siku moja aliamua kwenda kumtembelea rafiki yake wa chada na pete Bi Mbugulu. Huyu alikuwa mfanyikazi katika shirika moja la kibinafsi kama mhadhiri. Mbugulu alikuwa mwanamke mtulivu na mcheshi kama Mangwasha. Mumewe aliyempenda sana alifariki kutokana na maradhi ya pumu. Kwa bahati mbaya hakumwachia mtoto yeyote. Wanawake hao walipendana sana, walisaidiana kwa mambo mengi, hasa yale yaliyohusu familia zao. Walipokuwa watoto wadogo huko kijijini kwao katika eneo la Degoni, walicheza pamoja, walisoma pamoja, wakalia na kucheka pamoja, walipitia yote mazuri na mabaya katika kukua kwao, wakaonja matamu na machungu pamoja. Wazazi pia walihusiana vizuri, waliishi kama ndugu, wakafaana kwa mengi.